Wataalamu wa muziki wanasema kuwa msanii Davido licha ya umaarufu mkubwa alionao, pesa na vitu vingine vya ufahari, lakini sio mtu wa kuvimba kwa wasanii wenzake. Huyu ni msanii ambaye huwa hazingatii msanii ana ukubwa gani, fanbase na mengine ambayo watu hudhani kuweza kuzingatiwa na wasanii wakubwa kama Davido, lazima msanii husika awe navyo. Davido akivutiwa tu na msanii husika kwa ukali wake, basi wanafanya kazi kwa pamoja, na hii ndio maana ilikuwa ni rahisi sana kwa Joh Makini na hata kwa sasa kwa Dayna Nyange kuweza kufanya kazi na msanii huyu, ukiachana na mastaa wengine wakubwa. Tukiachana hayo, msanii huyu kaamua kuonesha kuwa licha kuwa na uwezo mkubwa kuandika mashairi, uwezo wa kuimba na hata kuperform on stage kwa muda mrefu, upande wa mapishi yupo vizuri sana. Kupitia Insta story ameweza kuweka baadhi ya video zikimuonesha akiwa jikoni anapika msosi mwanzo hadi kukamilika kwake. Tunafahamu kila mmoja ni fundi wa kitu fulani, na hii kwa Davido imekuwa ni surprise kwa mashabiki zake kumuona ni star ambaye kumbe hata masuala jikoni Chioma hamtishi kabisa. Emtizama hapa.
Wait, wait, what's going on here? That's a chef. Hello, hello, excuse me. Who? Oh my God. No, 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 no. I didn't think this was the person that was going to chefery.
What they call trial and error.
This sauce that is inside this sauce.
This is it's called it's so
It's so. Let's get this. Update your website, s'il vous plaît, mon ami. That's the baddest chef there. Let's get this. So what do they call